Na benchi la ufundi. Wao ndio ambao tuliwapa jukumu la kwenda kutupigania, kwa sababu mashabiki wa Simba pale uwanjani tulikuwa kama 10 tu hivi ama 15 dhidi ya mashabiki 50,000 wa Ahli Tripoli. Kwa mashabiki wa Simba tusingeweza kufanya chochote pale uwanjani kuwatia moyo wachezaji wetu. Na baada ya hapo mechi ya marudiano mashabiki wa Simba tutakuwa wengi zaidi kuliko mashabiki wa Ahli Tripoli. Maana yake ni kwamba tunapaswa sisi mashabiki wa Simba sasa kuitumia faida yetu, kuitumia nguvu yetu. Mechi ya kule Tripoli ilikuwa ni mechi ya wachezaji, wamefanya kazi yao ipasavyo, wamefanikiwa kuitoa Simba salama kwa maana ya kuondoka pale bila kufungwa bao hata moja. Mechi ya Dar es Salaam tarehe 22, hii ni mechi maalum kwa mashabiki. Mashabiki wa Simba ndiyo watakaoamua Simba yao iende makundi kwa hatua gani. Na mimi naamini ya kwamba wanasimba tukiamua kulivalia njuga hili jambo, mnyama anakwenda hatua ya makundi mapema kabisa. Tunakubali na tunakiri ya kwamba tuna mechi ngumu kweli kweli, na hili kila mwanasimba anapaswa kulielewa hilo. Haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo, kwa sababu Tripoli hatokaa nyuma, hata akikaa nyuma sara bila bila haimsaidii sana sana, atakwenda kwenye matuta. Tafsiri yake ni kwamba atafunguka, akifunguka anaifanya mechi kuwa ngumu. Kwa hiyo wanasimba wale ambao pengine wanachukulia poa kwamba hii ni mechi tu ya kawaida, ni kombe la shirikisho, tumeshazoea kufuzu, huwa tunafuzu, tumeshafuzu mara 6, hii mara ya 7 haitotusumbua. Niwahakikishie tu wanasimba ya kwamba mechi hii ni mechi ngumu kweli kweli, mechi hii ni mechi muhimu kweli kweli, mechi hii inatuhitaji kweli kweli. Kila mwanasimba akumbuke mwaka 2018 namna ambavyo tulijaa uwanja wa Benjamin Mkapa wakati Simba anamtoa Nkana Red Devils. Basi kila mwanasimba aibebe ile taswira, ugumu wa ile mechi aubebe mwanasimba aje nao tarehe 22 katika dimba la Benjamin Mkapa. Twendeni wanasimba tukapambane, twendeni wanasimba tukaipeleke timu yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mnajivunia kutoa suluhu bila kufungana ugenini, kwa sababu wapo ambao wanabeza matokeo mliyopata.
Ya, tunajivunia pakubwa, haikuwa rahisi hata kidogo. Kwanza unaangalia ni mpinzani wa aina gani ambaye umecheza naye. Ahli Tripoli sio timu ya kawaida kawaida kuichukulia chukulia poa, lakini unaangalia na mazingira ya nje ambavyo yalikuwa magumu kweli kweli. Namna ambavyo mwamuzi alikuwa anachezesha under pressure, maana akifanya maamuzi ambayo wao hawaridhiki nayo wanamvamia, hajakaa sawasawa anakula vyupa. Katika mechi kama hiyo unamaliza kwa sare ya bila kufungana, maana yake una haki ya kutembea kifua mbele. Lakini kumbukeni wale ni Ahli Tripoli, wamesajili vizuri, wana fedha, wana kila kitu, lakini wameshindwa kufurukuta mbele ya mnyama Simba Sports Club. Lakini ukiangalia aina ya timu yetu kwa maana wachezaji wengi vijana, na kwa mara kuna wengine pale ndo kwa mara ya kwanza wanacheza michuano ya kimataifa. Mtu kama Abdulrazak Hamza kwa mara ya kwanza anacheza michuano ya kimataifa. Mtu kama Yusuf Kagoma kwa mara ya kwanza, wakina Debora Fernandes hawa ni kwa mara ya kwanza, Valentino Mashaka Mashaka.
Valentino Mashaka.
Lakini tazama namna ambavyo wameweza kuwadhibiti na hatimaye mnyama anaondoka salama pale Tripoli, sare ya bila bila. Kwetu tunaweza kufanya hata sikukuu ya kitaifa.
Semaji anaongelea ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh.
Ni kweli
Mna imani kwamba watazidi kuwaweka salama katika mchezo unaofuata?
Kaza sauti kidogo, unajua ni usiku huu, alafu unaongea kimahaba mahaba. Na nakumbuka nimetoka Libya, nimekaa huko siku 7, umeelewa eh?
changanya
Kwa hiyo ananichanganya,
kwa anakuvuruga
Kwani hujasikia semaji?
yani ajikaze kidogo.
kaza sauti.
Ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, kusema kweli ule ni ukuta wa hatari zaidi. Ni zaidi ya ukuta wa Guantanamo kwa uimara na ubora wake. Usigune wewe, mimi ndo naongea hapa.
Ni vijana ambao kusema kweli composure yao, chemistry yao ni ya hali ya juu mno. Unaweza ukamwacha Che Malone Fondoh kwa sababu tayari ni mkongwe, ni kontawa kwenye game, lakini hebu rudi kwa Abdulrazak Hamza. Hapo namzungumzia mtu aliyemkaba Mabululu aliyecheza nusu fainali kama sikosei ya AFCON, na akafanya balaa kubwa, lakini juzi alikuwa chini ya ulinzi mkali wa Abdulrazak Hamza. Na kama kawaida yake mtanashati Abdulrazak hachezi faulo, haangaiki na mtu, yeye anafika anachukua mali. Na kwa nini Abdulrazak Hamza anakuwa bora sana? Anafika kwenye tukio mapema. Yaani Abdulrazak Hamza ni kama Shiahya, yani ana uwezo wa kutabiri kwamba huu mpira utakwenda kwa fulani muda huu. Kwa hiyo anafika kwa ule mtu mapema. Kwa ule mtu akipewa mpira tayari Abdul ameshafika, anachukua mali anaondoka kiurahisi namna hiyo. Sasa ile ni football with science. Siku nikipata muda nitawaeleza vizuri namna gani kuna uhusiano mkubwa kati ya sayansi na mpira wa miguu, ndiyo ambayo ana apply Abdulrazak Hamza.
Ni kweli mmefungua mashtaka kwa Al Ahli Tripoli dhidi ya fujo ambazo wamewafanyia?
Nimemuuliza mtendaji mkuu hapa wa klabu ya Simba, kwa hiyo nasubiri anipe majibu kama ni kweli tumepeleka hayo malalamiko ama hatujapeleka. Kwa hiyo kwa sasa sina majibu ya moja kwa moja kwa sababu mwenye mamlaka ya kutoa kupeleka hayo malalamiko ni mtendaji mkuu. Sasa bado sijapata hiyo communication. Lakini yote kwa yote CAF hata wao wameona kile ambacho kimetokea. Lakini mimi niseme kitu kimoja, yale ni maisha ya kawaida mno kwa mpira wa Afrika, hasa kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo yakitokea yale, ili mradi mmetoka salama, mnamshukuru Mungu, na focus yenu sasa ama focus yetu inabakia kwenye mechi ya marudiano. Tuna kazi kubwa kweli kweli katika mechi ya marudiano, ndio focus yetu iko hapo sasa.
Kuna mchezaji yoyote ameathirika wakati fujo zinafanyika ambao walikuwa wako jukwani?
Hakuna ambaye ameathirika, wote wako salama. Kuna askari mmoja alimfanyia rabsha rabsha Aishi Manula, lakini hakuumia. Nadhani nimemwona hapa akipita, yuko nganganga skanganga na wengine. Kwa mfano kama wangenigusa mimi
Wangekugusa wewe sasa.
Ungefanyaje semaji? Ungefanyaje?
Kumbe wao ulikuwa unapasha.
Kuna clip yako inaonekana unakimbia.
Unakimbia kimbia.
Kwa mfano wangenigusa mimi wale wa Libya, ndugu zangu, ningeokota maiti nyingi sana za Walibya,
Ubaya ubwela ungeenda kwao.
ningewafanyia ubaya ubwela maana sana kaka, na ndio maana hawakunigusa hata kidogo. Hata walipokuja kumfanyia vurugu Aishi ni baada mimi kuwa tayari nimeshaondoka.
Ala.
No,
Ulikula nyoyo sema.
Wewe ulikimbia.
no, kwa sababu tulikuwa tunatembea kwa mstari hivi.
Au ulimkimbia Manula.
Sasa Aishi alikuwa nyuma, umeona?
Basi wewe ndo ungebaki nyuma
Sasa mbona umemkimbia Manula?
Nilikuwa nishagadi tayari vizuri,
ndo.
Walipovizia umesogea mbele ndo akamfanyia fujo.
nimeshaondoka.
Sio umekula nyoya.
Lakini na laiti kama ningeliona hilo tukio pale pale, yani instantly, ndugu zangu, saizi kesi ingekuwa iko the Hague ya mauaji.
Mada.
Semaji, lakini
Ahmed, shirikisho ni kuzuri au kubaya?
Shirikisho tuna
Kwa sababu kuna watu wanasema shirikisho kubaya, wanapambana kweli wamalize wawe mabingwa au washike nafasi ya pili wacheze Champions League Masanza huyo.
nikafikiri mtu wa maana. Swali jingine,
semaji,
Vipi lakini shirikisho kuzuri au kubaya?
shirikisho bana, tuna enjoy vibaya. Nilikuwa sijawahi kujua raha za shirikisho kama ni tamu. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja muhimu na brand ile ligi ambayo mnacheza. Na sisi Simba Sports Club, kwa mfano, hata tukiamua twende tukacheze yamle yamle ile ya Zanzibar ile, itaonekana ni shindano kubwa na zuri, kwa sababu tuna uwezo wa kulipamba na likaonekana ni jambo zuri. Mechi yetu na Ahli Tripoli, nyinyi mtakuwa mashahidi. Msinijibu, lakini moyo wenu najua itaongea. Mechi yetu na Ahli Tripoli ndiyo mechi yenye mvuto zaidi katika mechi hizi za hatua ya kwanza za michuano yote ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna mechi zimechezwa hapa za ligi ya mabingwa Afrika zimepoza.
Kama wagonjwa wanacheza wenyewe kwa wenyewe, yaani wagonjwa wa Moi wanacheza na wagonjwa wa Mwaisela. Sasa kwa Simba Sports Club tumecheza na mimi kusema kweli, mpaka pale uwanjani nikaa nasikia na sononeka, yani namna ambavyo mechi yetu imependeza. Nilitamani ingekuwa hata robo finali ama nusu finali hivi pengine. Kwa mechi yetu hii kuwa mechi ya hatua ya kwanza, kusema kweli nimewasikitikia sana Ahli Tripoli. Kwanza wanamzuka, wamedamshi vibaya mno, wamekuja wengi uwanjani. Kwa hiyo nikatamani ile mechi ingekuwa ya hatua za juu juu zaidi ili waenjoy, lakini nikawasikitikia kwamba hii ndio itakuwa mechi yao ya mwisho kuja uwanjani kwenye michuano ya CAF, kwa sababu hawana tena nafasi nyingine. Wakija Dar es Salaam hapa tunawanyoa, shughuli imeishia hapa. Kwa hiyo kombe la shirikisho ni kombe zuri vibaya mno, inategemea nani anashiriki. Kama unacheza na Marumo inakuwa ni kombe baya, lakini kama unacheza na Ahli Tripoli, unacheza na Simba Sports Club, unacheza na Berkane, unacheza na Zamalek, linakuwa ni kombe na mimi niwahakikishie kombe la shirikisho safari hii ndo litakuwa kombe bora lenye mvuto na kufuatiliwa zaidi, kwa sababu Simba Sports Club yuko humo. Sisi tuna uwezo wa kulifanya hili kombe likawa zuri. Si mnakumbuka African Football League? Namna ambavyo tuliifanya ikawa kubwa vibaya mno mpaka CAF na FIFA wakaenjoy. Ndio hivyo hivyo kwenye kombe la shirikisho, yaani Afrika itaenjoy kutazama kombe la shirikisho.
Wanasema inategemea unamfananisha na nani kwa msimu huu wewe binafsi, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika, lipi lenye mzuka?
Kaka bana, mbona swali lako la kiwehuwehu?
Jibu.
Huwezi kulinganisha kombe la shirikisho ambalo sisi Simba Sports Club tunashiriki na mashindano mengine. Kwa wewe subiri Jumapili ndio utaelewa nini nazungumza, namna ambavyo Jumapili itadamish pale Benjamin. Kwanza kumeshaanza kudamish. Leo tumerejea saa 5 kamili tuna mkutano pale soko la Karume. Kesho tunaanza hamasa ya mtaa kwa mtaa. Utaiona namna ambavyo kombe la shirikisho linanoga, linapendeza. Hiyo ndio Simba Sports Club.
Pumzika.
Tumemaliza.